Kama Simba anaweza akapata draw milioni 10, akishinda anatoa milioni 20. Mimi hela sinazo. Simba akishinda milioni 20, akidraw 10.
Simba ya moto hii Mafufu.
Ya moto wapi? Ya moto wapi? Timu iko uchi kule nyuma kabisa hii. Buba atakachokuwa anawafanya Mungu pekee ndio anajua. Naomba niwaambie Watanzania, Pacome sio mgonjwa, amepumzika. Kaeni hivyo hivyo.
Kwa hiyo wanasema wao ndo manyampala pale kama ni Guantanamo Bay.
Sasa kwa miaka minne yote tunawafunga wao. Kuna lini walisema wao ni wanyonge? Sisi kumfunga Simba sio story. Ni timu tunaweza kuifunga muda wowote saa yoyote. Nakwambia Yanga hashindi goli moja wala mbili tarehe 1. Tutawapiga. Na juzi wamebadilisha ajenda. Unaona Simba wote wanazungumza alichokuwa anakizungumza Haji Manara. Yaani kana kwamba Haji amewasajilia kipa, amewasajilia beki. Wanasahau kwamba timu lao ni libovu. Sasa sisi tunawaambia wajiandae tarehe 1. Hatutaki visingizio. Tutawapiga kipigo cha mbwa koko. Yanga hii Simba hao unaowaona hawa wana wachezaji gani wa kutuzuia?
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Man of the match, mechi mbili.
Unamzungumzia Libasse Gueye, sisi tuna mchezaji kacheza mechi 3 ana goli 5.
Wanasema wana mwalimu wa Pacome pale.
Tunasemaje? Mwalimu wa Pacome wapi?
Wanaye pale.
Alikuwa anacheza wapi? Wewe walete tu hao. Si walishalizaga mpaka wazungu hao. Simba sisi kwetu ni kitu ambacho wala hatufikirii sana. Tena tunaweza kuona leo tulikuwa na mechi ngumu kuliko tarehe 1. Ni timu dhaifu hiyo. Nimekwambia milioni 10 kwa milioni 20.
Takuja.
Njoo nitakupa. Na usiwadhulumu wenzako.
Siwadhulumu.
Nitakupeleka polisi. Simba akidraw nitakupa milioni 10. Akishinda nitakupa milioni 20. Asidhulumiwe mtu kati yenu waandishi. Asidhulumiwe mtu.
Hela yako inaondoka hivi.
Hiyo hela haitoki kwa sababu Simba hawezi kupata matokeo.